Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ushuhuda wangu uko hivi, kwa mwezi wa 12 tarehe 29 ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu, niliambiwa kwamba kabla ya tarehe 26 na 29, niliambiwa kwamba ikifika tarehe 26 sijajifungua nirudi hospitali. Basi nilienda hospitali, nikaenda na Mkolani. Tulipofika stendi, wakati huo nilikuwa na mume wangu kwenye pikipiki. Tulipofika stendi, kuna gari likuja, ila Mungu alisaidia kidogo tupate ajali, tulinusurika ajali kiukweli. Basi tukaendelea na safari. Tulipofika Nandi hospitali, nikamwelezea dokta. Baada ya kumwelezea akaniambia nenda kafanyie ultrasound. Nikaenda, baada ya kucheki hali ya mtoto akamkuta mtoto yuko salama, ila akaniambia siku za kujifungua kawaida zimeshapitiliza, kwa hiyo natakiwa nifanyie operation. Basi daktari ndo akaniambia hivi, ingetakiwa muwe daktari ndo akaniambia kwamba mko wawili wa operation, ila kwa sasa kwa sababu yule mwingine hajakamilisha, kuna vitu ambavyo hajakamilisha, inatakiwa uwe wa kwanza, natakiwa utangulie kabla yake yeye, ina maana nafasi yake niende mimi.
Soma naye mbele yake hapa tu.
Basi nikatangulia kwenye chumba cha operation. Basi mambo yakaenda vizuri. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea, nikuja kupata fahamu nipo kwenye vyumba vya waliojifungua kawaida, waliomaliza kujifungua. Yule dada, baada ya hapo yule dada aliingia kwenye chumba cha operation. Muda si mrefu akaletewa mamko yake mtoto, huko anasubiriwa mama mzazi. Ila kilichotokea,
Naomba watu wanaume, kaka, wanaume, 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 ndugu, familia, kaa tu, simama hapo karibu.
yule dada alipoteza maisha, hakupata nafasi ya kutoka kwenye chumba cha operation. Ina maana niliamini Mungu kubadilisha nafasi zile,
No.
ningekufa sema Mungu alifanya. Yaani kuna namna alifanya kabadilisha nafasi ile, ile nafasi ya yule dada nikaichukua mimi, yeye akachukua nafasi yangu.
Mpeni Yesu makofi na vigelegele. Mungu wa madhabahu ya Safina anatupigania. Amen. Ukiona mpaka operation ikafanyika, lakini mauti kaenda kwa mtu mwingine, manake yeye ndiye alikuwa atangulie, ndiye alikuwa atangulie afuatie, yeye ndiye alikuwa wao wa pili. Sasa akaenda nafasi ya yule wa kwanza, ambapo ndio mauti ilikuwa huku nyuma, akaikwepa mauti, yani akakwepa kifo mshale. Umeona hiyo? Sema nakwepa yote mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Huo ni upako, pokea. Amen. Shuhuda zimebeba upako hizi. Haleluya. Amen. Tunamuona Mungu wetu katika viwango vya juu sana.
Ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa ninamshukuru Mungu kweli kwa kuwa nilitoka kwenye chumba hicho nikiwa mzima pamoja na mwanangu mpaka sasa hivi niko hai.
Amen.
Nasema asante kwa hilo, familia yangu yote ni wazima. Asante Mungu.
Mungu akubarikie. Shika kwa nguvu. Njoo nyuma yake, sababu hakuna.